Nani anakaangiza vitu vinanukia kiasi hiko? Hivyo kumbe leo Idi. Watu wengine sijui vipi. Anajua kabisa hatuna kitu, afu anakaangiza tena vitu vinanukia. Hata kama hiyo Idi sio kwa hivi sio haki, hata kama hiyo Idi tuangalie na sisi ambao hatuna kitu.
Chezea Mama Ashura wewe. Shoga yangu nimepika kitu cha pilau kuku wa kienyeji.
Pilau na kuku.
Pembeni kuna maini nimerosti babu. Msijali.
Mama Ashura, Idi Mbaraka.
Eh. Idi mbaraka yepe.
Nakwambia Idi Mbaraka leo sikukuu ya Idi.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Nilikuwa namsalimia tu kama kuna chakula tupeane, maana nasikia unaalika tu mashoga zako, mimi jirani yako mkubwa nipo ndani tu nimelala.
Wewe unajifanya mtu wa Masaki wewe.
Mama Ashura ale ule kwa mchambo wa usiku tu, yani sasa hivi mchambo wa usiku umeisha, leo Idi Mungu hapendi, tualikane.
Watu wa Masaki na Uswazi vitu viwili tofauti babu. Hapa kwangu kesi haishagi, hili ligi linaendelea.
Lakini leo sikukuu Mama Ashura, Idi ya Mungu hapendi, afu wewe Muislamu Mama Ashura. Mama Ashura, Ashura mtoto wa Kiislamu.
Babu wewe nikome.
Kama mwenyewe Mama Ashura, sio kama nakuzea ukaona kama nakulazimisha sana babu upo. Mimi mwenyewe nina vitu kibao vya kupika, nina mayai, nina maini, nina mafiligisi, nilikuwa nakutesti tu. Na ngoja ukaangizia babu, ujue kama mimi sio wa nchi hii. Maini unasikia yanachemka hayo? Naweka maini na mafiligisi nachanganya. Kidogo. Babu upo! Hehe! Kitu cha maini, kitu cha nafsi, sikia harufu hiyo. Upo. Ndio shakaangiza hiyo.
Ili uwe wa kwanza kupata kila video ya Timamu TV inayotoka, usiache kusubscribe kwenye YouTube @TimamuTV. Vile vile usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @TimamuTV. TV.